Tukikaakaa pengine tena nikafikiri pengine yule mzee ataanza tena kufanya maandamano mengine ile alikuwa anafanya zamani ya kujiapisha, lakini njaa ikakuwa mingi. Mnasikia kwa last 3 weeks ule mzee, unajua tulikuwa tumeambia naibu rais Riggy G aweke mitego pale State House ndio yule mzee asionekane hapo State House. Sasa naibu rais akafanya makosa, akaweka huko mafence na mitego ya machuma ile imefanya welding. Kumbe ule Arap Mibei alisomea mambo ya welding huko Germany. Tukakuta huko nyuma ya State House huko amekata mwanya hapo, ameingia ako kwa jikoni ya State House anakula morioti. Sasa tukaona hakuna haja ya mzee kula morioti hapa, tukasema tutafutie yeye kazi ya kuwa chairman wa AU.